Mnauana tu. Shuka, hata kama hilo jambo hujalifanya. Vunjika, naomba nisamehe. Unapungukiwa nini? Mungu wako si anajua kwamba hujafanya? Akijua Mungu yatosha. Wewe ulikuwa kwa wanaume, mimi sikuwa kwa wanaume. Mimi najua tu. Mungu nisaidie. Kaa kimya. Tulia, mwache Mungu sasa. Hupungukiwi kitu. Tafuta kuwa na amani na watu wote. Amani ikikosekana, hakuna maendeleo hapo. Shuka dadangu. TEREPHONA kashuke ili nyumba iendelee kuwa na amani. Kakangu shuka. Anaweza kukuwazia vitu vya ajabu kabisa, kumbe sivyo. Na wewe unaweza kumwazia vitu vya ajabu kabisa. Bado binti huyu, bado na marafiki zake. Lakini hapa tumeambiwa kwamba uache, ambatana na mwenzako. Wazazi wako hawatakutafuta tena, hata watafuta, nyie mtaambatana. Mimi nilikutana na jambo moja, siku nilipata mtoto, lakini wa pili tumechelewa kweli. Viherehere wa kuchelewa, ndugu zangu hawakuchelewa. Mbona anachelewa sana? Nikamwambia ana wanaume. Huyu watoto ananunua. Nilisema maneno makali. Mungu anaweza akachelewesha. Hivi nani mwanamke gani ambaye anaingia kwenye ndoa hapa hataki kuzaa? Yupo duniani hapa? Hayupo. Tulielewe hilo. TEREPHONA anaweza akachelewa. Maana hakuna mahali ambapo wanauza. Wanatoka kule. Mnaweza mkakaa mwezi asipatikane, mwaka, miaka, kama akina Sara, akina Hana, wapo wengi kwenye Biblia. Walicheleweshwa. Msiinuke. Pigeni magoti muombe kwa ajili yao. Yaani wewe utatamani akiingia tu kwenye ndoa, kesho apate mtoto. Atamani kuchelewa. Mimi mchungaji nimekutana na kesi za ndoa nyingi. Nyingi. Yaani analia, kuna mmoja alikataa kwenda likizo Kigoma. Mimi siendi, mawifu wananisema vibaya sana. Eti nawacheleweshea kumpatia kaka yao mtoto. Mume analia ofisini na ana nafasi nzuri. Nataka niende na mke wangu, hatujaenda likizo. Mke anakataa, anasema mchungaji siendi. Wifi zangu wananisema sana. Mume analia, kijana analia. Analia Lazaro, yanatoka. Mary anasema siendi. Mchungaji naomba nisiende. Wananisema sana. Hivi nikienda itakuwaje? Maana kwenye simu tu yapo hayo. Sasa nikienda ukiniona kwa macho yangu itakuwaje? Tuwaombee watu wa Mungu. Nitamani niyaseme haya. Siwe mgomvi. Kajipanga. Kajiandaa. Muda wote ni safari. Tamani kujua mwenzako yuko wapi. Tamani kujua kiwango cha chakula anachokula. Wewe kama unakula tonge moja, kangumi hivi, kaugali hivi, mwenzako anakula likubwa, useme mimi unakula sana wewe. Utaenda kwenda kwenye sherehe. Unasema mbona chakula kingi unaniaibisha? Nyumbani kama upiki. Nitakula hapa hapa. Nitakula hapa. Nyumbani si unanipikia kitonge tu hivi. Chakula yenyewe natafuta mimi, alafu napika chakula kidogo, sishibi, tunatoka out na weka ugali sana limejaa, unasema unaniaibisha. Pika chumbani chakula yeye nyumbani, chakula kingi. Chakula kibaki. Mimi nyumbani kwangu kila siku natupa ugali. Na nalima mimi. Sasa hivi na gunia 20. Mwaka huu silimi. Hayana soko. Silimi mwaka huu. Nitakula haya gunia 20. Lakini kingine weka cha ziada. Kama amekula viwili ongeza na kingine cha ziada. Akimaliza kula, akinawa, mwambie ai hapo weka mdomoni wewe. Kakiingia apendi. Weka na cha ziada. Mume wako hata mimi nataka nikwambie.
Mimi nayesema mimi ni mwanaume, umeelewa? Mimi ni mchungaji, lakini mimi ni mwanaume. Yaani ni mwanaume kabisa. Kabisa. Nataka kula. Yaani kitoka hapa hivi tunaenda kwenye harusi au tunaenda kula wapi? Sijui hoteli sijui. Nataka ni ugali uwe hivi. Yaani kajifunze. Nimewachelewesha. Kajifunze. Na dada kaka, jifunze mke wako anakula kwa kiwango gani. Mwache ale mwembamba mwembamba huyo, mwache anenepe nenepe, asinenepe sana lakini anenepe watu. Mwache ale tu. Yaani ale tu vile anavyotaka yeye. Tumesema haya, yeye Mungu. Tusamehe pale ambapo tumekosea. Tunakuhitaji wewe Mungu. Watoto wako wanaenda kuanza maisha. Hii ni safari. Mwisho wa safari ni kifo tu. Wafanikishe basi katika safari hii. Wakadumu kupendana. Nyumba yao ikawe na amani, ikawe na furaha. Hata watoto watakapokuja hawa mfalme ambao umewaandalia Mungu, wakakute wazazi wao wakipendana na watoto wao wataishi kwa kupendana. Kisha utukufu utabaki kwako unayestahili. Katika jina lako Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Na Mungu awabariki. Sehemu ya pili nitaisoma. Bwana akae nanyi. Mwenzangu alihangaika, lakini kula amekuja kula mwingine. Mimi niko kwao, naitwa Nathanael. Karibuni kwao.
Tupo wawili, niko na mwenzangu anaitwa Ngonya, aliwahi tumika mahali hapa, anapakumbuka sana. Basi niwatakie kila la heri, kila la heri watumishi wa Mungu. Mungu akawafanikishe kwenye maisha yenu, lakini wazazi na kanisa tuendelee kuombea. Mimi sasa sitaenda kokote kule. Maliza hapa naenda nyumbani. Kutoka hapa naenda nyumbani, maana kesho nina ibada, naenda kujiandaa na ibada za kesho. Niwatakie kila la heri na Mungu wangu akawabariki, akawatunze. Asante.
Dereva wa mkuu, heshima kwako Nuru. Twende dereva wangu, ongeza mwendo, tembea mwendo wa kazi dereva wangu, mwendo wa kazi, yeah. Mwendo wa kazi dereva wangu, namna hiyo. Rosa, twende wewe, kula mambo, twende okwa.
Jamani, shughuli ni watu na watu ndio wenyewe, si ndio jamani? Lakini msiwasogelee sana hawa wazazi ili watoke vizuri kwenye mkanda. Tunataka kwenye mkanda watoke vizuri, kwa hiyo msiwasogelee sana. Studio walete, walete. Twende. Wapi Kwala? Wapi Kwala? Twende. Njoo. Yes. Twende. Yes. Ukiona
Asante,
asante studio. Asante studio. Naomba wageni waliko tukakae, alafu wa familia ya baba wakae hapa mbele. Jamani, familia ya mzee jamani. Twende wapi mama Beni? Twende. Twende. Asante. Mambo ni moto kabisa. Asante, asante sana. Basi mtachukua nafasi. Wazazi mchukue nafasi pale pale mweze kukaa. Twende familia pale, mkae sehemu yenu ile pale. Piga makofi na vigelegele. Studio wapeleke kukaa. Kwa heshima kabisa naenda kukaribisha wazazi wa bibi harusi wetu, wazazi wa Telefonia. Jamani, studio naomba niletee wazazi wa Telefonia. Twende. Ndio maana CCM. Ndio maana CCM. Ndio maana CCM. Ndio maana CCM.
Twende, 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 twende. Wapi? Mzee wangu, njoo babu, njoo ucheze. Familia hii hapo inacheza. Twende hapo. Wow. Asante, asante studio, asante studio. Jamani, chapa makofi na vigelegele. Kwa heshima kabisa basi wazazi wa Tifoni mje mkae hapa, afu endeni wazazi wa Beni pa. Mambo makubwa kabisa, mambo mazuri. Basi kwa heshima kabisa naenda kukaribisha wasafisha njia. Wasafisha njia nina maana mames na maloms. Studio naomba niletee. Twende. Hai, hai. Twende. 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 Hivyo jamani. Hey. We. Aha, aha. Twende, twende. Wageni walikuwa tafadhali naomba ukae kwenye siti yako, achia njia hapo. Tafadhali naomba njia hapo. Naomba njia tafadhali. Twende, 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 twende. Hivyo hivyo. Watoto wanatabasamu. Chapa makofi na vigelegele. Wewe, wewe. Aha, walete. Twende. Aha, waoneshe, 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 waoneshe. Wewe. Twende. Aha. Twende sogeni. Twende, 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 twende. Twende kati. Ingia mmoja. Twende, twende, twende. Kati, twende, kati. Ingia mwingine. Twende, twende. Waoneshe, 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 waoneshe. Wewe. Twende. Ingia, ingia, ingia. Ingia mwingine, ingia mwingine, ingia mwingine. Aha, waoneshe, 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 waoneshe. Wakuone, wakuone, wakuone. Twende, ingia mwisho. Twende, twende, ingia mwingine. Twende, ingia, ingia. Aha, waoneshe. Oi. Twende, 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 twende. Wewe. Hey. Asante studio. Twende, twende, twende. Waoneshe. Weni na Telefonia. Piga makofi tena. Hongereni sana, mmependeza sana. Kwa heshima, punga namna hii. Punga namna hii. He, hivyo tu. Basi kwa heshima kabisa naenda kukaribisha. Kuna wale watoto. Floor manager, wale watoto wapo? Wale watoto wadogo wale wawili.
Shika studio. Asante, asante. Jamani, wamependeza hawajapendeza? Jamani, mmependeza sana. Mmetendea haki siku hii. Basi kwa heshima kabisa na taazima, pungieni mkono wageni waliko. Punga namna hii. Punga namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Ongeza makofi na vigelegele. Asante sana. Mmependeza, mmetendea haki shughuli ya Benson na Terefonia. Jamani, hebu punga tena basi, pungeni tena namna hii. Safi kabisa, mnatabasamu kuonyesha furaha. Unajua leo hata kama una marejesho kesho, lazima leo utabasamu. Lazima ucheze ufurahi. Lakini swala la marejesho kesho liko pale pale. Usilete stress za marejesho hapa ukashindwa kucheza, ukashindwa kufurahi, utakufa siku si nyingi. Wewe, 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 huyo ni gani? Twende baba, twende, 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 twende. Hivyo hivyo. Wow. Studio shika. Naombeni nafasi tafadhali. Naombeni nafasi. Jamani, malkia wetu wa nguvu. Naombeni nafasi. Nikisema hivyo naombeni hapa nafasi. Malkia wetu wa nguvu jamani amependeza. Malkia wetu wa nguvu ameitendea haki siku yake. Basi kwa heshima kabisa, Beni, ukamfuata mke wako pale umshike mkono. Mimi sitengui ndoa.